Suala muhimu sana, aulizia mtu mfano amekuomba, bwana naomba unipe na mimi 100,000, wajua tena kipindi cha biashara hichi, ima nitakwenda kulima au nitakwenda Dubai kununua mali au nitakuagizia msimu wa samaki huu nitakuagizia samaki. Wewe ukamsaidia, inshallah nikimaliza nipe kama miezi miwili mitatu, nikishakuvuna au nikishakuuza nitakuregeshea ile capital yako na mimi nitakuwa nimepata faida yoyote. Na kweli wewe ukamuona amefanya ile biashara na amepata, hakupata hasara, lakini yale maelezo yote yalikuwa si ya kweli. Baada ya kumaliza hakukuregeshea, kisha akaja tena, bwana nipe tena, inshallah nitaziregesha zote mara mbili. Je, ukimwambia sina utakuwa ni makosa? Hata mara kwanza kama umwambia sina si makosa. Si lazima kumsaidia atakaye kusaidiwa, ni uzuri kumsaidia atakaye kusaidiwa. Si lazima kumsaidia atakaye kusaidiwa, ni uzuri kumsaidia atakaye kusaidiwa, ila ni lazima kumsaidia ambaye kwamba hakuna aweza kumsaidia ila ni wewe, hapo ni fardhi umsaidie. Lakini nisipomsaidia mimi atasaidiwa na wengine, tuwashirikiana jukumu. Akikosa wa kumsaidia na nyote mmekataa kumsaidia, nyinyi mtaulizwa jukumu, na yategemea ule msaada wenyewe. Lao akiukosa ndio atalala maskini, hatoweza kulisha watoto wake, hatoweza kula mwenyewe. Hapo sisi tutapata madhambi. Lakini la, ni msaada kuzidi kujipanua katika maisha. Tuna khiari. Kuna msaada ni lazima. Mtu lao usipomsaidia wewe hatokula, atalala na njaa. Lao usipomsaidia wewe atatolewa nyumba. Lao usipomsaidia wewe watoto hawatosoma. Lao usipomsaidia wewe hatopata matibabu. Kwa hiyo hapo utapata madhambi. Lakini la, ni kitu ambacho kwamba ni kupanua yale, kuexpand ile biashara yake, kuexpand yale maisha yake. Hiyo wewe wataka msaidie, hutaki basi, waogopa, waona huyu nikisha kumsaidia hatonregeshea, basi atana naye. Naam.